Yes, David Pasco.
Au huyo asionekane.
Hizi sauti tu. Yes, bana, draw ya CAF Champions League lakini pia CAF Confederation imetoka, kila mmoja amejua mpinzani wake. Tukianza na CAF Champions League ambako yuko Simba na Young Africans. Draw umeiona. Nani ambaye unampa nafasi kubwa ama kwa namna ambavyo umewatazama wapinzani wa Simba pamoja na Young Africans, nani ambaye unamuona kidogo anaweza akawa changamoto kwa hivi vilabu viwili?
Ya draw imepangwa na nimependa, nimeona Azam, nimeona Singida Black Stars, hao wote wamepangwa.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Singida nimeona Singida amepangwa na Rayon Sports ya pale Rwanda, na kwa performance ya Singida Black Stars msimu uliopita nampa nafasi kubwa sana Singida Black Stars kufanya vizuri kwa aina ya usajili alionao, kocha wao Miguel Gamondi, Musa Ndau na investment ambayo wameifanya, naweza nikampa nafasi Singida bila shaka msimu huu akafanya vizuri kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini pia Azam FC amepangwa na El Merreikh ya Sudan Kusini pale, na namuona Azam FC chini ya kocha Florent Ibenge pamoja na kocha msaidizi aliyotambulishwa jana Adiset Makiadi.
Yeah.
Naona Azam wanaweza wakaenda makundi kwa mara ya kwanza tangu Azam kuanzishwa, sababu Azam ndio timu pekee ambayo tangu imeanzishwa hajawahi kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo namuona pia Azam ana nafasi msimu huu. Kwa hiyo timu ikawa safari nzuri.
Inaweza ikawa safari nzuri kwa wafanya.
Kwa hiyo timu kama vile zimepata nafasi ya kuanza kutuonyesha mapema kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza kwenda kufanya kutokana na msimu bora waliokuwa nao na namna ambavyo timu hizi zimeimprove.
Yeah.
Kwa upande wa Azam kuleta makocha wale ambao wana uwezo, kocha kama Florent Ibenge ameshachukua mataji, taji la Afrika, ameenda hizo amevaa medali ya CAF.
Yeah.
Kwa hiyo naona wanaweza kufanya kitu. Achana hao Singida na Azam. Tukija kwa hao ma giant haya.
Giant.
Giant wa kwanza ni Simba, kwa sababu Simba ni lidude likubwa kwenye michuano ya kimataifa na anaanzia hatua ya awali.
Yeah. David Pasco Simba mbele ya Young Africans.
Ni lidude likubwa sana mbele ya Yanga katika michuano ya kimataifa, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ndio yuko nafasi ya 5 kwa ubora wa vilabu barani Afrika.
Yes. Yeah.
Yanga yuko nafasi ya 12. Yanga wenyewe wanajua hilo pia kwamba Simba ni lidude likubwa, ingawa wote wameanzia hatua za vidudu chekechea, kwa maana preliminary stage,
Simba na Yanga wameanzia kwenye hatua
vidudu chekechea. Kwa wote wanaenda kucheza kule, unajua ukiwa kule ni kama vile unafundishwa mwanafunzi, utakiwa utoe kamasi hivi, utakiwa ufanye hivi vile.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni hatua zile za awali. Lakini mwisho wa siku naenda kuangalia timu ambazo wamepangwa nazo.
Yeah.
Tukianza na Simba, Simba nampa nafasi kubwa sana kwa sababu amepangwa na Gaborone United ya pale Gaborone pale Botswana.
Botswana.
Unapozungumzia Gaborone ni mji mkuu wa pale Botswana, na Gaborone United ni moja ya timu ambayo imeanzishwa muda mrefu, ina almost miaka 58 kwa sasa. Sijui unanielewa vizuri Bwana Yusufu, na ina miaka 58 kwa maana imezaliwa mwaka 1967.
Yes.
Simba ni mkubwa kwake, kwa maana Simba yeye ameanzishwa 1936.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona hapo Simba ni mkubwa zaidi kwa Gaborone United. Lakini Gaborone United wao wamemaliza kama mabingwa msimu jana, msimu 2024-25, walikuwa mabingwa wa ligi ya pale Botswana pale. Na hawa jamaa sio wazuri kwa sababu michuano ya kimataifa wamekuwa in and off ni nyingi sana, wamekuwa hawaendi mara kwa mara, wamekuwa kisuasua na hata wakiingia hawafiki mbali.
Wanasuasua.
Sasa ukiangalia Simba ni lidude likubwa, yaani kama vile lisamaki likubwa linaenda kumeza samaki wadogo. Yaani Simba anaenda kumnyonya ubongo Gaborone United vile anavyotaka, kumnyonya ubongo vile anavyotaka, kwa sababu huyu Gaborone, yeye Gaborone United ukiachana na kuchukua ubingwa msimu uliopita, Gaborone kwenye michuano ya CAF, tukija kwenye experience ya CAF, kwa nini Simba anaenda kumnyonya ubongo?
Simba anakwenda kumnyonya. Yes. Yeah.
Kwa sababu watu wanasema wewe Friji Bovu sijimalize mpira huko hivyo, lakini brother, mimi naifahamu Simba kimataifa kuliko mtu mwingine anavyoifahamu. Simba anapofika kimataifa ni wadudu wengine mno.
David Pasco anaifahamu Simba kuliko mtu mwingine.
Mtu mwingine anavyoifahamu Simba, Simba kimataifa wadudu wanakuwa kichwani, wadudu wakali mno, wanapanda, wana hasira sana.
Wanapanda.
Michuano ya kimataifa Simba wanafahamu makubwa sana. Sasa hawa jamaa mwaka 2010 kwenye michuano ya CAF Champions League wameapia mara mbili, kwa maana wameonekana mara mbili, wamecheza mara mbili.
Yeah.
Sawa sawa, mwaka 2010 wameishia kwenye second round, alafu pop, wakapotea.
Wakapotea.
Wakaja mwaka 2022 23, imagine tangu 2010 jamaa hawajacheza tena michuano ya CAF. Wakati huo mnyama tangu 2018 19 hajawahi kuacha kucheza michuano ya CAF, na sio kuacha, ameenda hadi hatua kubwa, robo finali back to back 6 hadi 7. You understand?
Yes.
Alafu amefika hadi finali ya CAF Confederation. Sasa ukiangalia Simba ni kama litembo, alafu huyu Gaborone United ni kama lisisimizi. Kwa Simba anaenda kumkanyaga sisimizi. Unajua tembo akiwa anatembea muone sisimizi, sio? Kwa Gaborone kama sisimizi. Sasa 2010 ameishia hatua ya pili, alafu 2022 23 ameenda kuishia hatua preliminary stage ambayo ndio Simba anaenda kukutana naye tena.
Mara kwa mara.
Yaani yeye ameishia hatua ya awali, alafu Simba anaenda kumkuta kwenye hatua hiyo ya awali. Hajawahi kuimprove kutoka pale. Lakini ukiangalia Africa Cup of Champions Clubs kipindi hicho ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, bado ilikuwa CAF Confederation, CAF Champions League ilikuwa bado pia haijaanza.
Yeah.
Hawa jamaa mwaka 1987 waliingia kwenye preliminary ground na wakaishia. 1991 wakaishia pia, wakaingia kwenye hatua za awali preliminary stage na wakaishia hapo pia. Unaelewa vizuri?
Yes.
Alafu kwenye upande wa CAF Confederation Cup wameonekana mara moja, kwa maana wameshiriki mara moja.
Yeah.
Mwaka 2010 hawa jamaa waliishia kwenye second round ya 16 2010. Lakini CAF Cup wameonekana mara mbili kwenye michuano ya CAF, yani kombe la CAF.
Yeah.
Sawa sawa. 1994 jamaa wameishia hatua ya kwanza first round. Lakini 1998 wameishia wametolewa hatua za awali kabisa. So naweza nikasema mimi kwa upande wa Simba Sports Club wamekutana na timu ambayo kwanza ni timu ambayo haina jina kimataifa, pili ni timu ambayo inajitafuta kimataifa, tatu ni timu ambayo haina ushindani, alafu pili. Kwa hiyo Simba Sports Club wao faida walionayo wao wameshiriki michuano mara nyingi zaidi na wamekuwa wakienda hatua kubwa sana, kwa maana wamefika hatua za robo fainali 7, lakini CAF Confederation wamefika fainali msimu jana tu dhidi ya RS Berkane, na mechi ilichezwa pale Zanzibar katika viwanja vya New Amaan pale. Kama wangecheza uwanja wa Mkapa leo tungekuwa tunazungumzia habari nyingine kwamba Simba huenda wangekuwa mabingwa wa michuano hiyo ya Confederation, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia timu ya namna gani, uzito wa namna gani Simba walionayo kwenye michuano ya CAF tofauti na hawa jamaa Gaborone United. Kwa hiyo utaona namna ambavyo jamaa ndio kwanza wanajitafuta wachanga kwenye michuano, lakini hawana hiyo exposure. Simba amesajili sana wachezaji wenye quality, kocha ameamua kuwekeza nguvu. Unaona katika nafasi moja zaidi ya wachezaji wawili. Eneo la juu tu la ushambuliaji limesheheni sana kwa upande wa Simba. Ukiangalia utamuona mtu kama Mohamed Bajaber Starboy anacheza upande huo huo, Kibu Dennis anacheza upande huo, Ladack Chasambi anacheza upande huo huo, Saleh Karabaka lakini pia anacheza upande huo huo, mtu kama Morris Abraham ambaye pia anaweza akaswitch kutoka namba 10 kucheza pembeni, lakini pia upande ule kuna Elie Mpanzu na maeneo ya kushoto yote ana watu sana, kina Joshua Budo Mutale ambaye naambiwa huenda naye wakachana naye. Pale juu kuna Neo Maema namba 10, alafu una mtu kama Jean Charles Ahoua, una Jonathan Sowah, una mtu kama Steven Desse Mukwala. Yani ina maana Simba imekamilika sana. Bado kuna Valentino Mashaka Mashaka chini pale kwenye viungo Kagoma, unampata mtu wa kuitwa Alassane Maodo Kante, unaona bana, alafu kuna bwana mdogo Daudi Charles Mfuko. Yani Simba amekamilika sana, ukiachana na quality na aina ya wachezaji waliosajili msimu huu na consistency yao ya kimataifa, na waona wanapita kama wanakunywa maji. Tena hatua hii ni kama vile wameenda kuwaonea tu wale jamaa, kwa maana wale watoto wameenda kuonewa, ingawa wanasema mpira unadunda, ila kwangu lazima Simba nimpe heshima yake kwa kitu kikubwa alichokifanya. Najua Gaborone United leo watakuwa wanawaza, wanaumwa, matumbo yameanza kusokota kwamba lidude li Simba linakuja kimataifa. Wake Simba nafasi ya 5 barani Afrika, alafu mtafute umuone, hayuko kabisa kwenye rank ya CAF, hayupo. Sawa sawa, hao ni Simba Sports Club, nampa nafasi kubwa sana kufanya vizuri, sio tu katika hatua za awali, nampa nafasi kubwa sana kufanya kimataifa, hasa upande wa nusu fainali ya CAF Champions League. Namuona kufika hata fainali akikomaa zaidi. Ni serious tu wachezaji alionao, lakini pia kocha ana machaguo mengi kwa sasa tofauti na msimu uliopita, kwa maana aliyoko bench na aliyoko ndani the same quality, the same level, the same class. Yes, lakini ukienda upande wa Yanga kwa haraka haraka, Yanga wanacheza na Wiliete, inaitwa Wiliete Sports kutokea pale Angola, na ni timu ambayo ilikuwa promoted mwaka 2018 19, walipanda daraja na moja kwa moja ndio wakaingia kwenye michuano hii. Ni timu ambayo yani kuanzishwa kwake, kwa sababu kama ninavyokuambia, maana yake kwamba ilivyopanda na maana ndio uanzishwaji wake wa ligi kuu, kwa maana kupanda kwenye ligi. Hawa jamaa alikuwa na struggle kuitafuta ligi, lakini baadaye mwaka 2018 19 wanapanda ligi kuu ya pale nchini Angola, na katika michuano ya ligi msimu uliomalizika walifanikiwa kumaliza katika nafasi ya ligi wakishika nafasi ya pili. Kwa hiyo sio timu mbaya, ni timu ambayo ime struggle sana. Wamesajili wachezaji wanao, mfano mdogo wanaye mchezaji kama Carlos Fernando do Carmo Fernandes Carlinhos. Mnamkumbuka Carlinhos, yule Carlinhos aliyokuwa pale katika kikosi cha timu ya Yanga wananchi Yanga Afrika, yuko pale bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazungumzwa pia yuko pale Carlos Fernandes do Carmo Carlinhos ndani ya hiyo timu ya Wiliete Sports ya pale nchini Angola. Kwa hiyo kwa Yanga wanakutana na timu mchekea pia, kwa sababu ni timu ambayo imepanda 2018 19, wana umri wa miaka 6 kwenye ligi. Imagine timu ndogo, lakini udogo wake huo hauwezi ukawabeza, kwa sababu nimeona Pyramid wao pia ni wachanga kwenye ligi, lakini wamechukua ligi ya mabingwa msimu uliopita. Lakini uzito wa Pyramid na uzito wa Wiliete Sports ni vitu vile tofauti. Wale jamaa ndio kwanza wajitafuta, hata 90% ya wachezaji walionao wengi ni wazawa kutokea pale pale kwenye kikosi chao pale pale Angola, asilimia chache ndio wamenyofoa nyofoa kutoka nje. So to me naamini ni timu ambayo inajitafuta, na kwenye upande wa michuano ya kimataifa ndio kwanza wanaanza kutafuta, kama ambavyo ilikuwa Bravo Maquis, ambao Bravo nao walicheza dhidi ya Simba, wao ndio walikuwa msimu wao wa kwanza kupanda kuja kwenye michuano ya kimataifa. So utaona namna ambavyo mambo yamekuwa. Kwa hiyo hii ni timu pia ambayo inakuja kujitafuta. Kwa hiyo kwa Yanga utampa nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri kwenye hiyo michuano katika zile hatua za awali, kwa maana preliminary ground. Namuona Yanga anaenda kwenda kumnyonya ubongo pia, kama ambavyo Simba atamfanya Gaborone United. Yanga ana nafasi kubwa sana kushinda mechi hizo na kwenda katika hatua inayofuata. Tena Yanga amekuwa akipata bahati ya timu ambazo anapangwa nazo mara nyingi zimekuwa nyingi ni zinaanza michuano. Unakumbuka kina wale jamaa walikuwa wanaitwa kina nani wale kule Sudani kule, kina Zalan wale matimu ya kawaida kawaida. Ndio hivyo Yanga wanakuwa wanapata hizo bahati, lakini mwisho wa siku wakifika hatua fulani wanajisifu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wanapata mteremko wa kupanda nao. Awamu hii mnyama naye amepewa huko. Kuna watu wananiuliza maswali, kwa nini Simba yuko nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora, alafu naye pia anaanzia hatua za awali? Kwa nini? Watu wengi wanaumia sana kusikia Simba inaanzia hatua awali. Yaani Simba ianzie kindergarten, chekechea kama Yanga, wakati Yanga iko nafasi ya 12 kwa ubora, halafu eti Simba naye aungane na Yanga, timu iliyojifia kwa upande wa michuano ya kimataifa. Yaani Simba wao wako juu sana, alafu wakashindana na Yanga Afrika ambao wanajitafuta kimataifa, wameshindwa kwenda katika level kubwa kuingia kwenye top 10, hao wanakuwa pamoja wanacheza michuano. Ngoja niwape tu very simple answer ni kwamba Simba Sports Club wao walipaswa kucheza hatua inayofuata kama kina Ahly, kina Mamelodi Sundowns, lakini bahati mbaya sana awamu hii timu nyingi sana zimefufuka na kuingia kushiriki michuano ya CAF, kwa maana CAF Confederation, lakini pia CAF Champions League. Almost timu karibia 60, timu 60 zinapambania kucheza michuano ya CAF. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zinaanza, hatua za chini sana. Kwa hiyo zile hatua za chini sana zinazoanza ndio zinatafuta nafasi ya hatua ya pili ambayo ndio inaanza kukutana na vigogo. Kwa hiyo kuna National Ahly pamoja na Mamelodi. Sasa sikiliza, usiseme Simba kwa nini anaanzia hatua za awali. Pyramid ambaye amechukua ubingwa haanzii hatua hizi zinazofuata, anaanzia preliminary sawa na Simba na kina Yanga. Kuna Pyramid, kuna Berkane ambaye alichukua kombe la shirikisho, kina Esperance Sportive de Tunis, na wao pia wanaanzia huko hatua za chini. Unaona bwana, timu zote kongwe ambazo unazijua zenye ubora mkubwa zinaanzia chini, lakini Ahly na Mamelodi zenyewe zina points nyingi, zinaanzia pale juu. Na ni kwa nini? Kwa sababu wamekusanya points nyingi zaidi. Lakini utaona timu jinsi zilivyoongezeka katika michuano ya kimataifa. Baadhi ya nchi zilikuwa ipeleki timu nne, awamu hiyo wanapeleka timu nne. Baadhi ya nchi timu nyingi zilikuwa hazipo. This time baadhi ya mataifa kuna timu zimeibuka zipo. Kwa hiyo utaona zimefika timu 60. Sasa watafanyaje? Watacheza hadi kupata ile timu 30 ambazo zinaingia 32 bora, na mara baada ya kuingia hapo sasa ndo anaanza kukutana na kina Ahly. Ahly anapokea wale waliochakatwa huko Ahly anaanza kuwapokea kwenye hatua 32 bora. So kwa Ahly wao huwa wanaanzia 16, lakini this time wanaanzia kwenye 32 bora. So utaona namna ambavyo mchakato ulivyokuwa mgumu kupata timu zote ziweze kuingia na kuweza kushiriki michuano. So sio kwamba Simba amedrop na nini, bado Simba atasalia pale kuwa lidude likubwa, nafasi ya 5 bora barani Afrika. Issue tu ni kwamba CAF wamekuja na mtindo mwingine. Kama unafahamu UEFA Champions League, leo hii UEFA inaendelea, lakini umemsikia Liverpool amecheza, umemsikia Barcelona amecheza, umemsikia Bayern amecheza, umemsikia Manchester City amecheza, umewasikia kina Arsenal, kina PSG, hujawasikia si ndio? Utasikia tu kina Ludogorets Razgrad, sijui kina nani huko, watu wa chini chini wanapasuana wao kwa wao. The more wanasogea ndo wanaanza kukutana na hivi vigogo, nao pia wanaibuka. So ni mifumo tu ambayo inabadilika kutokana pia na wingi wa timu ambazo zote zinapaswa kushiriki. So all in all, Hizi hatua za awali siwezi kuichambua sana kwa sababu najua Simba anapita kiurahisi na Simba always hawaga afikiri malengo madogo kwamba eti mimi nataka nini hatua makundi. Simba waga anasema anataka nusu finali, anataka finali, shabaha ya kwenda finali kuchukua ubingwa. Yanga anataka hatua makundi. Kwa hiyo kwa Yanga unaweza kaona wao bado malengo yao ni madogo, wanataka hatua makundi. So all in all kwenye timu zetu za nyumbani Azam, Singida, Simba, Yanga, msimu naona zote zinaweza zikaenda vizuri. Naona hizi zinaweza zikaenda pia makundi kumsupport pia Simba katika mbio na njia ambazo amekuwa akizifanya. Bado endelea kusubscribe hapo, mzigo wote wa kutosha unaupata kwenye YouTube channel ya Mfalme wa Soka. Friji Bovu anapatikana kila mahali.